Mi ushuhuda wangu bana, nitajieleza kidogo, ila naomba mnivumilie. Mi nitajieleza afu baadaye nitaenda kwenye point. Ushuhuda wangu mwaka jana mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 nilienda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani kulikuwa kuna kakaangu alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa ni mvuta bangi, aeleweki. Nilikuwa napenda sana kusimama kwa ajili yake. Alikuwa ni muonekano wake ulikuwa ni muonekano wa ukichaa kasoro kuokota makopo. Kakaangu yani kwa mwaka alikuwa anaoga hata mara moja. Nguo alikuwa afui. Ukimwangalia kucha kati, yani kama msukule, haeleweki. Kakaangu jinsi walivyomfanya, yani walimpiga ufahamu wa kuwasitambue na ndugu zake. Ndugu zake alivyokuwa akituona anatukimbia. Yaani ukimuona yuko pale, akiona unaelekea pale alipo, ananyanyuka anaondoka. Yaani alikuwa anaelewana na mama tu, ndugu zake hamna. Hata akija mgeni pale nyumbani anakimbia, haonekani yale mazingira. Yani hii hali imemchukulia muda kama karibia miaka 28 yuko hivyo. Sisi tumeishi, usituone hivi, sisi tumeishi maisha ya tabu sana. Sisi maadui waliotufanya hivi alikuwa ni jirani, yani hapa na hapa. Walianza na baba wakampeperusha, wakaingia kwenye familia, wakafunga uchumi. Sana sana kwa watoto wa kiume. Huyo kaka, kuna kaka yetu naye alishapotea miaka, hatujui kama yupo au la. Kuna kaka yetu mwingine yupo Dar es Salaam, naye ni mchungaji. Na yeye kuna kipindi aliombea mtu mapepo akatoka kwa yule aliyekuwa anamuombea na akayeyuka, lakini mtumishi amepambana akawa ametoka. Basi tumehangaika hivyo hivyo, maisha ya shida, maisha ya shida. Sisi baba yetu alipotea akaenda karibia miaka 20 naenda 30. Hivyo hivyo tukavumilia, tumepambana na mama, tumeteseka, tumehangaika, tumezunguka. Lakini namshukuru Mungu aliyenionyesha njia ya kwamba wewe nenda Mwanza utakutana labda na kanisa utakomboa ndugu zako.
Hebu mpe Yesu.
Nimezunguka mimi, msinione hivi. Kazi za ndani nimefanya, yani Mwanza hapa hamna sehemu ambapo sijui. Dar es Salaam nimefika, Arusha nimefika, lakini ukipambana kama upo kwenye vifungo mafanikio yanakuwa hamna. Yaani wewe unapambana pesa unapata, lakini hamna malengo. Hata ukiweka hata 500,000, ile 500,000 inapuputika, yani hamna malengo, naona basi tu. Hivyo hivyo tumeteseka, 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 tumeishi maisha ya shida, baadaye tukawa tumempata baba. Basi maisha ya baba tulivyompata, lakini muda umeshaenda, baba ameshazeeka. Basi baba na penye tukahama lile eneo ambalo tulikuwa tunaishi, Bukoba, tukaenda Karagwe ambapo alikimbilia baba. Ali tulivyoenda huko baba kama tukafikia nyumba za kupanga. Baba akawa naye tukaungana naye hivyo hivyo, kwa sababu ni mzazi, mama huyu ni mume wake. Tumekaa tumeishi hivyo hivyo, tumeishi hivyo hivyo. Baba baadaye akawa amefariki. Alivyokuwa amefariki, lakini mabadiliko hamna. Yani stori ndefu sana. Tumekaa, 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 tumekaa. Ile sehemu tulipokuwa tukauza, tukaenda kununua kule Karagwe. Ambao waya nadhani mnapajua Karagwe. Tukatoka Bukoba, Kiziba, tukaenda Karagwe. Tumekaa, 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 tunapitia changamoto nyingi sana. Mara tulipoenda kununua mara ya kwanza, majirani wenyewe wakawa maadui, wakawa wanamwangamiza mama. Mpaka sasa hivi mamangu hali yake haijakaa sawa. Wakaingia kwa mtoto wangu wakampiga kipande, naye ikifika muda wa wakianza mitihani anaugua.
Huyo mtoto yuko hapa?
Wanakuwa naye anakata kuja.
Ah, yuko Karagwe.
Basi na hiyo sehemu wakabidi tena waiuze, wakasonga mbele. Lakini tulipoenda pale, aisee, tunamshukuru Mungu, tumejenga nyumba nzuri, pako vizuri, maisha yako vizuri, kuna amani, hamna makelele. Basi naomba nirudi nyuma kidogo. Sasa ya mwezi wa 8 nimeenda nyumbani, kama vile nimeenda sijui nimebeba sijui ni ushuhuda sijui ni nini, niseme hivyo. Nikamwambiaje mama, mimi siwezi kurudi Mwanza bila kwenda kumwona kakangu alipo. Twende kwanza nimuone. Kwa kweli nilipoenda nyumbani, mama akasema twende, tukamfuatilia kule walipomwachaga. Maka walivyohama lile eneo alikataa kuwafuata, akang'ang'ania huko. Kwa kweli ile mazingira niliyokuta anaishi, aisee, niliumia sana. Yaani nyumba, yani ilikuwa ieleweki, ni pagala, yani liko ovyo ovyo, anaishi humo. Alikuwa na yani takataka ziko hapo na analala hapo, yani haeleweki, yani amekuwa mweu. Na mimi ukiangalia nimeshaingia kwenye uokovu, lakini kama niliumia. Nilivyotoka nyumbani huo mwezi wa 7, mwezi wa 8, I say, nikasema hapana, siwezi kukubali ndugu zangu waendelee kuishi maisha ya hivi, sana sana kaka. Nimekuja hapa nimepambana huo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, mwezi wa 9 au na wa 10. Nimepambana, nimeuza mboga mboga, nimeuza nyanya pamoja mimi na mdogo wangu Walinda. Tumepambana sana ndani ya miezi miwili. Tukawa tumepata nini? Sadaka ya kukomboa familia. Maana adui aliangamiza familia nzima, sio mtu mmoja. Tumepambana tukawa tumepata sadaka ambayo ni shilingi 200,000. Tukawa tumeleta kwa huyu baba, kwa mtumishi hapa, akatufanyia maombi. Kwa kweli tulivyopambana, nilileta sadaka, nilikuja nje nasikitika. Na hiyo sadaka nimeikusanya, tulikuwa tunalala njaa mimi na mdogo wangu na tuna watoto. Yaani tukila mchana, usiku hatuli, kesho yake na tunaamkia kazini, hamna chai, hamna nini, watoto na yeye tunawashikisha kama ni andazi moja moja wanakula, imeisha hiyo. Nikasema napambana mpaka kieleweke, lakini huo muda tunapambana kutafuta sadaka, tumepitia changamoto kubwa sana. Shetani naye akiona unaelekea kwenye ushindi, anataka kuangushe. Hicho kipindi nakusanya sadaka, biashara ilikuwa iendi. Nikiingia labda mtaani kuzungusha mboga ziendi, watu hawanunui. Nikienda pale kuzipanga gengeni, wateja wananipita tu. Ikafika hatua nikasema hivi, mimi nauza sumu, mbona wenzangu wanauza mimi siuzi? Mdogo wangu na akauza nyanya, yeye ndio usiseme, zikawa zinaoza. Lakini nikasema hapana, sadaka mpaka ikamilike. Kapambana, nikapambana, nikapambana, nikapambana. Ni tumepambana mimi pamoja na mdogo, tumepambana, tumejinyima, tumekula matembele, tumekula mchicha. Tunakula mlo mmoja, tukila leo mchana mpaka kesho mchana. Tunapambania sadaka kwa sababu ya hali ya mazingira ya ndugu zangu. Tumeishi maisha ya tabu, vifungo, tunafanya kazi hatufanikiwi. Ndugu yangu amekuwa kichaa. Basi sasa niliwahi kuambia kwamba sadaka kubwa ndio inayofungua mtu, inayofungua kutoka kwenye vifungo. Nilikuwa nikigusa 50,000 leo inagoma. Nikigusa 100,000 leo inagoma. Nikafikiria, nikatafakari, nikasema hili tatizo limetusumbua muda mrefu sana. Huyu adui ameingia kwa baba, akaingia kwa watoto, tumeishi maisha ya tabu. Nikasema hapana, kama adui alituangamiza kwa 50,000 au akatuangamiza kwa 100,000, mimi ninapiga dabu, napeleka 200,000. Na kweli nikaja na sadaka yangu hapa, ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikamkuta mtumishi. Niliwahi hiyo siku, tukaleta sadaka hapa mimi na mdogo wangu, tukawa akatupa vigezo kwamba mwe mnakuja kwenye maombi ya siku 7. Tukawa tunakuja. Lakini mimi maombi yangu nilivyokuwa naomba, nilikuwa naelekezea sana upande wa familia. Naelekezea sana sana kwa kakaangu. Kwa Sababu adui aliingia kwa watoto wa kiume, na sana sana kakaangu aliyefanya hivyo. Kakaangu alikuwa ni mtu yani sio wa kawaida, nyota yake ni kali sana, na ndio mtu aliyemfanya hivyo. Kapambana, tukamaliza maombi ya tukaleta sadaka, tukamaliza maombi ya siku 7. Tulivyoyamaliza kule, mama anaendelea kumfuatilia mwanaye, wewe unakuja nyumbani tena lini? Takuja, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mimi nilivyotoka nyumbani nikawa nilikujaga na namba za majirani zake na kaka alipokuwa anaishi, nikawa nawapigia simu, vipi, anaendeleaje, mnamuona? Yupo, yupo, Lena yupo, anaendelea vizuri. Basi nikija mimi kanisani kusali nasikitika sana. Nikianza kuomba nalia tu, nalia tu. Kwa sababu sio kwamba nilikuwa nalia kwa furaha, nilikuwa nalia kwa machungu. Nasikia kifua kimejaa, yani nalia tu. Ninalia, wenzangu mnasifu, mnaabudu, mimi nalia tu. Nalia kwa machungu magumu mengi tuliyoyapitia. Nikawa nawaza, nikiona wenzangu wanapanda kwenye hii madhabahu wanatoa ushuhuda, na mimi nikawa nawaza, je, na mimi muda wangu utafika lini nipande kwenye hii madhabahu na mimi nitoe ushuhuda siku moja? Nikawa najipa moyo, nasema ipo siku tu. Lakini katika maombi hatukati tamaa, tukawa tunapokezana mimi na mdogo wangu. Mimi nikija Jumatano, yeye anakuja Ijumaa. Nikija Ijumaa kwenye maombi, yeye anakuja kwenye mkesha. Tunapokezana hivyo hivyo. Basi sasa ile Jumapili tulivyowekwa wafu, Jumatatu ambao Jumatatu mimi nipo mtaani nazunguka tu na beseni langu. Nikapokea simu namba ngeni. Kuna mbaba jirani yake na kaka alipokuwa anaishi, kwamba bwana kwa sababu tuliwaachia namba kwamba akipata shida mtupigie, kwamba bwana Lena alipokuwa anaishi amefukuzwa. Nikawa sasa huyu amefukuzwa anaelekea wapi? Nikampigia mama simu, mama, mwana huko imekuwa hivi na hivi. Mama akasema hapa mimi nilipo kwa kweli sina hata hela, mnitumie hata 2000, kesho asubuhi niende nimfuatilie nijue nalipo. Yaani na hamu ya kuuza mboga, kupita kwenye miji, kugonga nini, kugonga hodi, nikawa nimeshiwa pozi. Nikasema basi. Nikawaza, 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 nikawaza. Nikafika nyumbani, nikampigia nikamwambia mdogo wangu. Nikamwambia Linda, Lena alipokuwa anaishi kafukuzwa na mwenye nyumba. Sasa muda huo tuko tunalijadili na mama kula nawaza, wanasikia mungurumo wa pikipiki pale nje. Mdogo wangu yule aliyekuja jana.
Yule alikuja jana hapa anaenda kazini.
Akaenda kuchungulia nje. Alivyoenda kuchungulia nje, wanaona mtu ila wakumjua ni nani. Mtu kavaa vizuri, anasema amevaa labda safi, amevaa kepu yake safi, amevaa vizuri, amependeza, mabegi haya ya kusafiria mgongoni. Walijua ni mtoto wa dada yetu, kuna mtoto wa dada yetu yupo huku na nili.
Kwa sababu alishazoea kwamba yeye ni kichaa.
Kuna mtoto wetu wa, na mtoto wa dada yupo huku Mwanza, huku Kisesa. Walijua labda amepita anaenda wapi? Kwa mama yao. Walijua ni mtoto ni levo. Baadaye mdogo wangu akaona, ni Lena. Kweli eh. Mama naye, mama ameshazoea mwanae yuko kwenye hiyo hali karibia miaka 20 naye muonekano ukichaa. Mama akumjua mtoto, niseme ukweli. Mama akumjua mtoto. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru hii madhabahu, ninashukuru.
Kwa hiyo sasa kaka amepona na amerudi nyumbani.
Ninashukuru sana. Kaka sisi tumekombolewa kwa kupitia hii madhabahu. Tumepambana, mimi nimelichukia hiyo hali nikasema hapana, tumekombolewa kwa kupitia hii madhabahu. Namshukuru mtumishi. Kitu kingine, mtumishi ukileta sadaka ya kutukomboa, aisee, anaheshimu sana sadaka, anaheshimu sana, anaheshimu sana, anazingatia, yuko makini, ametupambania na sisi tukiwa tunapambana na maombi. Ninashukuru sana. Kaka yangu sasa hivi ule muonekano wa ukichaa haupo tena. Wanakwambia anaoga kila siku, ambapo alikuwa hadi mwaka unaisha aogi. Wanakwambia anaoga kila siku, Nguo anafua, anaongea na ndugu zake, hadi sisi kwenye simu tunaongea naye, anafurahi, anacheka, yuko vizuri. Ali baada ya kufunguliwa ufahamu tena, yale mazingira kijijini hayataki tena. Sasa hivi yuko kwenye harakati, leo anajipanga, kesho anakuja Mwanza, Jumapili atakuwa hapa.
Jumapili atakuwa hapa. Ah, sijasikia shangwe kwa Haleluya. Amen. Kutoka mashariki mpaka magharibi tutafika tu.
Kwa hiyo kesho anapanda basi anakuja Mwanza, kwa sababu yale mazingira aliyokuwa anaishi ndio muonekano wake alivyokuwa, ufahamu alikuwa hana. Kwa hiyo kesho anakuja huku kutafuta maisha.
Basi Mungu akubariki. Acha sasa niachilie upako kwa ajili ya ndugu zako wengine waliosalia. Chukua hiyo microphone kaka. Wote waliosalia katika hii familia, huu ni upako wa Omega. Vunja, teketeza, bomoa, angamiza, operation kamata wachawi.